Katika taarifa zetu, mzozo wa umiliki na ugawaji wa ardhi katika eneo la Kibiko katika kaunti ya Kajiado Magharibi umegeuka kuwa na maafa baada ya afisa mmoja wa polisi kuuawa, raia kadhaa kujeruhiwa na pikipiki mbili kuchomwa. Ghasia hizo zilitokea wakati wa shughuli ya upimaji na uwekaji wa mipaka ya ardhi, huku serikali ikionya vikali viongozi wanaodaiwa kuchochea vurugu. Tumpate mwanahabari wetu Susan Waweru anayelikunjua jamvi.
Kile kilichopaswa kuwa shughuli ya kawaida ya upimaji wa ardhi kiligeuka kuwa mkasa wa maafa. Afisa wa polisi alipoteza maisha huku wengine kadhaa wakijeruhiwa. Kwa mujibu wa kamanda wa kaunti Alex Shikondi, afisa huyo alivamiwa na wenzake siku ya Krismasi wakisimamia ugavi wa ardhi hiyo tata ya Kibiko. Akithibitishia NTV, Alex amesema wanapanga kuijuza familia yake kabla ya kutoa maelezo zaidi kumhusu mwenda zake. Katika vurugu hizo, pikipiki mbili zilitiwa moto huku wenyewe wakikamatwa. Watu kadhaa wanaendelea kupokea matibabu hospitalini huku washukiwa 7 wakizuiliwa na polisi wakisubiri kufikishwa mahakamani Jumatatu. Kiini cha mzozo huo ni ugavi wa ekari 2800 za ardhi yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 100, mzozo uliodumu kwa miaka mingi na kuigawanya jamii.
Na hakuna mtu anahamishwa. Hiyo ni propaganda ya kutafuta namna. Na wacha niweke leo hivi wazi, ile watu ambayo wanalalamika ama wale watu ambao wanakataa magawanyiko ya hii shamba ni watu waliouza shamba kuwauzia other Kenyans ambaye wamenunua upepo. Sasa saa hii wanashindwa ni yeye atachukua ama ni other Kenyans ambaye amewauzia.
Wanasisitiza kuwa wao ndio walio na uongozi halali unaotambuliwa na serikali na wako tayari kutoa hatimiliki kwa wanachama wote halali. Wamemtuhumu mwakilishi wadi wa eneo hilo kwa kuchochea ghasia na kufadhili makundi ya vijana wenye silaha.
There is no way you can put people in a forest, goons, you arm them, you sponsor them every day, and you ask why are they being arrested. People were maimed here, houses were burned, courtesy of that MCA.
Shughuli ya zoezi la ugawaji wa ardhi linatarajiwa kukamilika wiki ijayo, huku maafisa usalama wakiendelea kusalia katika eneo hilo kudhibiti hali. Susan Waweru, NTV.
Na mtazamaji wakisema